Has_billion, kumekuwa na maswali mengi juu ya kile ambacho kimejitokeza kwenye mtandao wa Instagram ule ambao unamilikiwa na Haji Sunday Manara. Watu wameandika mengi sana baada ya Haji Manara kuonekana kama vile amemtamani mrembo Kajala ama ametamani uzuri wa Kajala uwe vile ambavyo yeye anauona. Haji Manara ametumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa kijamii ile ya Instagram na kuandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka kama ifuatavyo: Achana na kila kitu kuhusu Kajala, ila kwenye hili na kupenda bure my sister. Upo very serious na mazoezi, unajijali mno afya yako. Nimelipia wanawake wengi gym, lakini wengi kama sio wote wameishia njiani. Wanaenda kujisnapu siku mbili tatu kisha wanajea. My sister, unatengeneza mwili na afya yako kwa pain ya kutosha na hutanii love. Unarika sahihi na jinsi ulivyo, hauna kisu hata kimoja cha kutengeneza hipsi wala kota. Akapindisha kidogo maneno akatumia kota. Manara akasema, imagine hawa mpatae wa mjini wakifika umri wako watakuwa nyang'anyang'a wa kiasi gani? Maana hawapumziki, hawafanyi training, hawali vizuri zaidi ya michipsi kuku na mitomato pori. Kutwa wanashinda mbwikidi, kupiga ndui za pombe. Ah, ngoja nikatafute tuwajenge dadangu kipenzi. Najua mimi na wewe tunashabikiana kinoma noma, au sio? Haji Manara akawa ameandika hivyo. Baadaye nikaziona komenti nyingi sana, na miongoni mwa komenti ambazo nimepata ya time ya kuweza kukutana nazo ni komenti ya Edo Kumwembe, Mwijaku pamoja na mrembo pia Kajala. Sasa nikusomee hizi comment. Comment ya Kajala imekuja ikacheka sana, ikasema ha ha ha, my only brother, simu ziite bas. Asante love na ninakushukuru sana. Mwijaku naye pia alikuja akaandika, wanawake kama hawa wananyumbulika vizuri mno. Haji Manara, chonde chonde mkuu, usije tangaza ndoa mkuu. Edo Kumwembe alikuja akasema, wewe ukienda mara mbili tu kama hizo, mimoshi ya fegi inatoka hadi masikioni. Marathoni zenyewe unamaliza kwa msaada wa bodaboda. Wameandika watu wengi sana, na mtu mwingine ambaye alikuja akaandika hapa, anaitwa JR, anaitwa Fahani JR. Ameandika unaanzaga hivi hivi Bugatti, akacheka sana. Then Bugatti akaiona akasema, kuna dhambi kwani sasa si bora ni muoe dada binam kuliko mpatae wa mjini? Mimi kazi yangu ni kuendelea kusogeza na kukuweka karibia na update ambazo nakuwa nimezipokea. Nimeipokea hii, niambie kwa njia ya comment.
Hawana kitu, hawana kitu Mwanyanje. Kwa hiyo Mwakinyo ndo mtu pekee ukipigana naye dau lako linaweza kuvuka milioni 40 katika hela utakaolipwa. Nafikiri hiyo ndo sababu pekee. Lakini kwa kuniweza wanajua hawaniwezi. Katika historia yangu ya boxing nimekuwa nikijaribu kuomba nafasi hiyo ya kupigana kwa mara 6 tofauti, na mara zote nilikataliwa kwa kuwa sikuwa na vigezo. Nimekuwa nikijipambania katika safari yangu katika nyakati zote za kupanda na kushuka kwa kuamini kama Mungu yupo na wakati ukifika kila kitu kinakuwa. Nafikiri sasa umekuwa ni wakati mzuri zaidi kwangu kujivunia na kujipongeza kama kijana kuona na kwenda kukamilisha ndoto zangu katika hii nafasi ambayo nimepata kuchezea taji hilo, ambapo natamani pia kwa boxers wote wa taifa letu hili wapate nafasi siku moja nao kupigania mikanda kama hiyo, kwa sababu nafikiri ndio naweza kutambulisha uwezo wa boxer ni upi kidunia na anaweza kuwa nafasi gani baada ya hapo. Kwa ni matumaini yangu makubwa sana kwamba itapokewa na washabiki wangu ambao wote wamekuwa na kiu na mimi kwa muda mrefu sana, na ukimya wangu wote nilikuwa na dhamira ya siku moja nisimame tena mbele yao nikiwa nalifanya hili ambalo limetokea sasa. Binafsi nina shauku sana na nimejiandaa vizuri sana, na nafikiri kutokana na kutoonekana muda mrefu mbele za macho ya watu, kwa kawaida maboksa Amerika wanapigana wao kwa wao, lakini Amerika wanapigana kwa sababu Wanachezea mikanda mikubwa ambayo kuna wakati ile mikanda inawakutanisha lazima wapigane. Hawapigani kwa sababu ya kuwekewa chochote. Lakini pia wanapigana sparring. Yaani mara nyingi maboksa wanaopigana mabingwa inakuwa tayari wameshakutana mazoezini mara nyingi tu. Kwa hiyo mtu anataka kuaminisha dunia kwamba fulani haniwezi na mpige mazoezini, inabidi nipigane naye ulingoni. Kwa hivyo kama kuna boksa yoyote ana hamu ya kupigana na mimi, achezee mkanda kama huu, kwa sababu sio hasara kwangu, inakuwa nimepigana na mtu ambaye yuko ranking. Mimi niko tayari muda wowote na niko Dar es Salaam hii wiki yote, niko Pulse Gym pale Masaki 24 hours. Mtu anaweza akaja pale na ninyi waandishi wa habari mkawa sehemu ya sparring live, pambano hilo ambalo litakuwa sio la ulingoni kushusha heshima yangu, lakini kiasi cha kumtia adabu ili linapotajwa jina la Mwakinyo wahakikishe mmojawapo ana udhu. Mkanda utakuwa WBO, World Boxing Organization, na mpinzani wao ndo wanachagua mtu ambaye ana sifa sawa na zako. Kwa hiyo bado hatujajua kuhusiana na mpinzani. Kwa hilo liko kwao ndo wanachezea. Na chote kinaanzia na wewe mwenyewe unataka nini. Sisi let's say ni wanafunzi kwenye klasi moja. Mwalimu wetu Mzee Karigo hapa, sawa? Sisi tuko wanafunzi 50. Kila mmoja ana ndoto yake kupitia mwalimu yule. Kuna watu wanataka kuwa marubani, kuna watu wanataka kuwa madokta, kuna watu wanataka kuwa mainjinia, lakini kuna watu wanataka kuwa madereva wa malori. Haimaanishi kuwa sio kazi, lakini ndio kitu mtu anachokipenda. Sina passion ya kwamba napigana niwe na kitu fulani. Nataka kuwa mtu fulani ambaye nikiwa sipo duniani, lakini kitajwa jina langu Tanzania linagusa hisia za nchi. Kwa sababu gari sio kitu cha kusema umepigana utakuja kuonyesha watoto au wajukuu, hata kama limeharibika wataiba machuma watu wakauze. Lakini kuna kitu kama Fatuma Zarika amefanya, ameshinda Amerika. Leo kila ofisi ya serikali Kenya ina picha ya rais na ya Fatuma Zarika mpaka mahakama. Kwa hiyo ni kitu amekifanya sio kidogo. Natamani na sisi tufikie kule. Sio tunapigana tu mwanaume nani, alafu ukitoka hapo unanunua pikipiki unafanya bodaboda. Pumbavu, siko tayari kufanya hivyo. Waige kutoka kwangu au waige kutoka kwa watu wengine ambao wamefanikiwa, kwa sababu kimsingi hakuna maisha ambayo utayapata ya kubadilisha kutokana na ngumi za ndondo ambazo unacheza kila siku ndani. Kwanza, kwa bahati mbaya maboksa wetu waoga sana wa kusema vitu. Unaona? Alafu wenyewe vision zao ndogo. Alafu hawaamini kama vitu vinawezekana mpaka viwe vimefanywa na watu fulani. Sasa mimi najua wananiponda sana, lakini wakati mwingine inabidi watu wafundishe kwa kufanya ili waige na sio kuambia, kwa sababu hakuna hiyo nafasi ya kusema. Sawa. Nasikia vibaya sana kuona kama kuna nchi kama Ghana, Namibia, South Africa wanaweza kutoa watu wanafanya vitu vikubwa duniani, ambapo sisi bado tuna ushindani wa kupigania vitu ambavyo kimsingi havina manufaa yoyote. Kwa hiyo sijui kama ni masuala ya management au vipi, lakini nafikiri inabidi kila kitu kianze na wewe. Kwa mfano mimi nina manager, lakini kitu kama sikitaki ina maana sikitaki, kwa sababu mimi ndo muamuzi wa mwisho. Hawana kitu, hawana kitu Mwanyanje. Kwa hiyo Mwakinyo ndo mtu pekee ukipigana naye dau lako linaweza kuvuka milioni 40 katika hela utakaolipwa. Nafikiri hiyo ndo sababu pekee. Lakini kwa kuniweza wanajua hawaniwezi.
Maana unaweza kuambia kwamba wewe ili upigane walau ufike zaidi ya milioni 40.
Yaani naweza kuja tu gym contest, mbona hizo nafasi zipo jamani? Nifateni gym, niko Masaki hapa gym. Yaani nipo karibia wiki yote hii. Njoo pale, njoo na waandishi wa habari watakuwepo, watu wa Azam Live hapa. Watanzania wataona hiyo kiu yako, hicho ulichokuwa nacho ni kipi? Tusilazimishane tupande ndege moja, kuna VIP na watu watoka nyuma huku.
Hassan King.
Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,